Je, inafaa kumuoa binti ambaye wazazi wake hawajaridhia lakini yeye karidhia? Ni ipi hukumu yake? Wewe unataka kumuoa binti wazazi wake hawajaridhia, sasa umempata wapi? Maanake ili umpate binti lazima uende kwa wazazi wake. Sasa umeenda kwa wazazi wake, wamekwambia si hatukuja kuridhia wewe kwa sababu dini yako labda hatujaridhika nayo, ama tabia zako hatujaridhika nazo. Sasa unapitia njia gani nyingine? Natakiwa tuachie wazi, umpitia njia gani? Je, njia ulizopitia ni za halali? Wazazi kweli umepita njia za halali, wazazi wakakataa, si hatukutaki. Kwa nini hatukutaki? Wewe muwahabi. Allah. Binti akasema, baba, mimi niozesheni kwa huyo huyo kwa sababu ana dini na mimi nataka dini. Wazazi wakasema hatukuozeshi, haiwezekani. Lakini sio umeongea na binti kichochoroni alafu ndio unaenda kwa wazazi wake. Mshaanzia kwenye haramu, uenda kutafuta kuhalalisha. Bana, njia kama hizo hazifai. Na hapo kuna haja gani ya hilo wakati wanawake wako wengi? Si utafute mwanamke mwingine uoe. Wazazi hawakutaki. Sasa tuchukulie haya, umeoa kwa nguvu. Wewe na binti mkachukuana mpaka kwa kadhi, au mkaenda kwa kaka yake, kaka naye kakataa, sijui nani babu kakataa, wote mawali zake wamekataa, wote hawataki. Sasa mtaishije wewe na huyo mwanamke? Au hujui thamani ya ndoa? Maana kama hujui ndoa ndio inaweza kuwa tatizo. Wewe umeenda kuona naye kwa kadhi, mkakaa zenu ofisini, mkafunga ndoa na mashahidi wenu, mkarudi kwa kigezo kwamba mawali zake wote wamekataa, na huyo kadhi pia naye akatumia zile njia, kweli ikaonekana wamekataa. Tuchukulie basi imepita vizuri kabisa. Haya, mnaishi vipi? Huyo binti ameumwa, unaenda naye wapi? Na siku zote maisha ya ndoa yana mizozo na yana raha. Mizozo ikitokea mnaenda kwa nani? Matokeo yake ndoa hizo utazikuta mara nyingi wakidumu sana hawa watu ni mwaka mmoja au miwili, wameachana tena. Sasa unaenda kuoa familia hawakutaki, shekhi. Angalia familia yenye dini kaoe, sio mradi mwanamke tu. Lakini hili ni tatizo. Kuna watu wana ugonjwa wa kupenda. Mtu akishapenda hata lolote utakalomwambia hakuelewi, na anaona wengine wote sio wanawake, ni yule yule tu. Sasa itakuwa maisha gani haya? Kwa mimi sikushauri kwa huyu binti ambaye wazazi wake hawataki wewe kung'ang'ania naye, mwache, tafuta binti mwingine, muombe Allah atakupa mzuri kuliko huyo.